Si ndio? Oya, oya, Evanso. Hawa watu wanapiga kelele hawakukuwa hapa tukianza, si ndio? First of all, wakati niliingia hapa niliwaambia saa zingine ni ngumu, lakini jaribu utofautishe kati ya Sifuna akiwa katibu mkuu wa chama, akiwa seneta wa Nairobi, akiwa bwana ya mtu na boyfriend ya mtu. Eh? Lakini hizi kofia zote unajua wananchi wakikuona wao hawaoni tofauti, wanataka kukuambia kila kitu hapa. So kuna mambo mawili ama matatu ambayo tutaweka kando. Kitu cha kwanza, malalamishi ambayo wanachama wako nayo. Mimi kama katibu mkuu wa chama nimesikia. Chama cha ODM baba amekijenga juu ya msingi ya kuwa na makabila yote ndani. Mimi mwenyewe mnajua mimi ni Mbukusu, si ndio? Mimi ni kutoka Mluya, kutoka hapa Bungoma. Lakini mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye amebeba kabila zote. ODM iko na gavana wa Turkana. Unajua hivyo? Gavana wa Wajir ni wa chama gani? Wa Tana River ni chama gani? Wa Mombasa ni chama gani? So ni chama ambacho kiko kila mahali, na hakuna siku baba ametuambia eti tuanze kubagua kati ya jamii hii na jamii ile ama hapana. Sisi sote ni wanachama wa ODM na baba anatutambua sisi sote kama makabila. Kwa hivyo kama kuna viongozi wowote katika uongozi wa chama ambaye wanaingiza mambo ya ukabila, sisi kama viongozi wa chama, mimi kama SG wenu nimesikia hiyo ripoti, nataka tufanye mkutano. Unajua kwa siasa watu kuaruzana. Yani siasa ati mkae tu hivi kama harusi haiwezekani. Lazima watu waguarane. Hata mimi saa zingine mnaonanga watu wananipiga makucha, unakaa unatulia, unamngoja pia kwa kona fulani unamgwara. Eh? Si mnaonanga? Is there a leader in this party? In this party tukianza na baba mwenyewe, kuna mtu kwa hii chama yetu mwenye huwa atupiwi maneno? So hata nilikuwa naambia watu mimi ile nimeona hii ni kidogo sana. Raila Odinga gazeti zi wanauzanga siku 7. 4 ni za Raila kwa headline. 4 out of 7 ni za baba tu. Watu wanamsema hii, wanamsema ile. Hata akikuwa mgonjwa, kuna watu wengine wanapiga sherehe kwa sababu ati baba ni mgonjwa. So hii yenu ni kidogo bwana. Hii yenu ni kidogo. Ni ile inahitajika ni kwamba sisi kama viongozi tukae pamoja na tuambiane ukweli.
Yes.
Tuambiane ukweli. Mahali umepotea, mahali umeteleza, uambiwe hii umefanya vibaya, alafu turekebishe. Kwa sababu ile kitu unajua nilikuwa najiuliza juzi. Sai mahali baba yuko, wherever he is, ni nini inaweza fanya a smile tu, amefurahi tu? Ni nini inaweza fanya, what action can I take as SG baba akue proud of us as members of the party? Ni kuonyesha kwamba tuko pamoja na tuko na umoja. Unaona?
Amen.
Saa hii tukianza kila mtu anaimba mambo yake, anaimba mambo yake, pahali baba yuko hata ni moyo mnamkwaza. Si ndio?
Yes.
So me, what I want to encourage you, by the way, people cross each other's paths all the time. What we will do as a party is to have a sit down between the leadership here in Busia and to be able to tell each other to the face ya kwamba hapo umetukosea na hapo umetukosea, we would want a certain relationship going forward. Si ndio? Ya ODM nimemaliza. Nivae kofia ya Senate. Ile imenileta Busia. Kwanza kama Senate kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunapigania pesa iweze kutoka kule Nairobi ikuje hapa mashinani ifanyie wananchi kazi. Hiyo kazi tukishafanya tunafuata hiyo pesa mahali imeenda, tujue hii pesa ni imeenda kufanya nini. Unajua the reason why watu wanahitajika kukuja kwa ground. Unajua ukikuwa Nairobi utaambiwa stadium ya Busia tulijenga ukuta. Unanielewa? Lakini ukikuja hapo unakuta hakuna ukuta. Na kwa sababu nyinyi ni wakora tu kama mimi, hamtaki kuniambia hiyo ukuta ilianguka aje. Unaona? Lakini ngoja kwanza. Lakini ngoja kwanza. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu pole pole, si ndio? Unajua ile mkutano ya mwisho hiyo mnasema hiyo ya chura. Ndio. Hii gari yangu hii. Nilienda Nairobi bila vioo. Na wale watu walipiga hii gari mawe hii wako hapa. Unaona? Na mimi nakuhakikishia. Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Lakini the issue is this, eh? When we come to the ground and tunaangalia, kwa sababu ukienda pale hospitali, in fact the first thing una noticingi kwa hospitali, ukiingia kwa hospitali na hii barabara pande hii ni hospitali na pande hii ni makemist, ujue kuna shida kwa hiyo hospitali. Hiyo ndio inakuwa the first sign. Unaona? Kwa sababu Hospitali ambaye iko na dawa na madaktari.
Ndio.
Pande hii ni hospitali, hapa ni watu wanauza matunda na maua ya wagonjwa, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Lakini ukiingia uone pande hii hospitali, pande hii mafamasi zimepanga line kutoka juu mpaka chini, ujue kuna shida. So tumeingia pale, mochari yenu tumeiona. I have seen it myself. As you say, hiyo hawajawahi kujenga hiyo mochari from the 1930s. Vile iko hivyo hivyo na kabisa. Number 2, tumeambiwa zinaitwaje zile dialysis machine ati Kenya Power moto ilikuja ikapiga zikazima na 2 months ago na bado mpaka saa hii hazifanyi.
Rekebishwa.
Oxygen plant haifanyi. Madawa hatuna.
ICU hakuna.
ICU wanatuambia kuna daktari anaitwa anesthesiologist ule anahitajika pale, alikuwa akahepa akaenda na hatuja replace yeye.
Ndio.
So what we do as your leaders, mimi mnanijua, once nimeelewa kitu, once nimeelewa ambulance tumeambiwa ni ile ya Lupe, hizi zingine ziko hapa hazifanyi, na tukaambiwa kulikuwa na procurement.
Ambulance ni moja kwa referral. Ambulance ni moja. Ni moja.
Nataka mjue tumeambiwa na tumeona.
Ndio. Ndio.
Wakatuambia sijui kulikuwa na procurement, gari saa ile iko ya ambulance ililetwa, wakakuta si ile tulikuwa tunahitaji, ikarudishwa, tukaenda Toyota Kenya kuitisha ingine kidogo kidogo, EACC wakakuja wakabeba makaratasi. So ile swali sisi tunataka kujibiwa ni mpaka wanatuambia ukitaka ICU hapo unapelekwa Bungoma. Hivyo ndio wametuambia hapa. So sisi tukishaelewa kitu, nimesema pale ndani, our job is to represent.
The nearest place.
Kurepresent inamaanisha zile nafasi ambazo niko nazo zile wewe huwezi pata za kuongea. Kama kule bunge la Senate, nitatumia hiyo fursa kuhakikisha kwamba mambo yenu yamesuluhishwa. Na nitawapatia na mfano moja tu kidogo.
Ndio.
Mimi nilizaliwa hospitali inaitwa St. Mary's Mumias hapa. Siku ile St. Mary's Mumias ilifungwa kwa sababu SHA imekataa kulipa. Tuliongea hiyo kitu mpaka Duale mwenyewe akaenda Kakamega. Alafu akatafuta huyo bishop anamlazimisha akubali kwamba sasa pesa imeingia ndani. Na tukamwambia heshimu wa Katoliki. Unajua mimi ni Mkatoliki. Huwezi vuruta vuruta tu mabishop yetu hivi hivi. Ni kama ni watu ya kawaida. So at the end of the day, kelele hii ambayo huwa tunapiga na kuinua sauti zenu inasaidia. Kwetu Bungoma tunasemanga kama umekaa chini ya mti kama ile, alafu unaona kisilili. Unajua kisilili? Mmesema Wajaluo kwa hapa. Kisilili ni mwewe. Umekaa hivi chini ya mti unaona mwewe inakuja kuchukua kifaranga yako.
Ndio.
Uko na choice mbili kama uko mbali. Either ukae uangalie ama upige kelele.
Ndio.
Saa ingine hiyo kelele inafanya hiyo mwewe inafanya nini? Inapotea.
No,
So I want to assure you the people of Busia, tumekaa hapa for a whole week. And usually hii kitu ukitaka kujua maneno vile iko kwa ground, usikae tu ati kwa assembly pale alafu unatoka unaenda kwa room yako tena unarudi. Watakuficha mambo mingi. Na ndio nilisema nikikuja hapa lazima niongee na nyinyi, muniambie hali halisi kama tunafunikwa macho ama hali iko aje hapa Busia. So hatujafunikwa macho kwa sababu haya mambo yote ambayo mmesema nimeona mimi mwenyewe. Mochwari yenu nimeiona. Famasi yenu tumeiona. Zile maduka ziko pale zinauza madawa tumeziona. Wametuambia pale SHA registration ya SHA inalemea wananchi pale. Na wanaambiwa ati walipe mwaka mzima ndio muweze kupata hii matibabu.
Mwaka mzima. Eh.
So mimi I want to assure you, hata mtu akijaribu kutufunga macho, tuna njia ambazo tunaweza kutumia ili kufanya nini? Kujua ukweli. So ya mwisho sasa nimetoa ya SG, nimetoa ya senator, nimerudi kijana.
Senator.
Vijana oye. Mimi nataka tu niwaombe.
Ebue sasa hapo ndio wimbo yako inafaa ifanye.
Ngoja, hakuna kuimba. Hakuna kuimba. Mimi nataka tu niwashukuru. Senator Omtatah ametuambia kulikuwa na kitu inaitwa ceasefire. Sijui kama ni ukweli. Mulikaa mkasema acha amani idumu kwa sahi, alafu mambo mengine tutajua mbele, si ndio? Juu na ya mikakati ambayo tumesema ya kuitisha vikao vya chama kati ya wale ambao wako pale, wale ambao wamenyakua, wale ambao hawakunyakua, wale ambao walishinda, wale ambao hawakushinda, tukae chini tuzungumze. Nataka niwashukuru kwa kukubali kwamba kukuwe na amani hapa Busia. Hiyo tu ndio mimi nataka niwashukuru. Na kwa hiyo mniruhusu ninunue lunch, alafu niende assembly, munione nikisema hiyo vitu ambayo tumesema hapa. Na muendelee. Otuoma! Otuoma wewe.
Hapo sawa.
Wacha niwaambie kitu moja. Unajua huyu jamaa anataka kunishikisha handball. Ndio waende waseme ati Sifuna alikuwa kwa mkutano ya one term ya ODM. Unaona? What I want you to do, you are the people who vote in Busia. Me, I vote in Nairobi. My brother, we have come here out of respect for you. For you. Mumeona seneta mwingine hapa? Sasa saa ile nimemaliza tu mambo mzuri, tumepropose hata way forward. Usiharibu mambo. Unanielewa? So what we will do, huyu chairman, nikupatie lunch ya hawa watu. Na ikuwe kitu orderly. Na mimi si tajiri, milioni 1 inatoka wapi? Mimi si Ruto bwana. Ukitaka milioni 1 unangoja nani? Haya. Uko na pesa ngapi hapo? Wacha tu nitoe yote yenye iko hapa. So that msiniambie ati oh, boss, hii kama haifiki 100 iko na chini na 10,000. Sawa? Hakikisha kila mtu amepata na alafu